Ehe, unaona, leo nataka niwatajie wale Wagiriama wawili ambao hawana akili kwa sababu naona watu mitandaoni wanasema oh, Magbaya waingilia Wagiriama, oh, Magbaya waleta vita kati ya Wagiriama na Wachonyi. Wagiriama na Wachonyi ni mandugu, na mimi mwenyewe naongea hapa, mimi ni mjukuu wa Kahindi wa Wanje yule Shajuma Nshangazi ni mkazahu, alikuwa ameolewa na mjombangu hapa nani nani hapa, umeelewa? Sasa mimi sina vita na Mgiriama, lakini ni kuna Wagiriama wawili peke yake ambao nataka niwataje na majina yao leo, unaona, ambao hao wameona kijana Kai, presenter Kai amefunga harusi ya kimataifa, harusi ambayo kiatu chake chenye alikuwa amevaa peke yake mwenyewe amesema jana kwamba ni beach plot, na si uongo, si uongo kabisa, kwa sababu kile kiatu ndugu yangu, ingia kwenye mitandao Google, maana ile ni original. Acheni viatu vyenu mnaviona kwa maduka yenu ya kishamba, mwasema hicho kiatu sijui shilingi 6,000 sijui. Nenda ukaangalia kile kiatu bei yake original ni pesa ngapi? Unaona? Lile suti jana niliwaambia kwamba lile suti limevaliwa kwa sababu Chonyi is a land of abundance, is a land of mazao. Kule Chonyi hakuna njaa, kila mwaka kwanyesha, kila siku kwanyesha. Umenielewa? So kusema kwamba oh sijui harusi ilikuwa nini na nini, ndugu zangu mnaonekana wapumbavu. Sijui kama tunaelewana. Hawa Wagiriama wawili nataka niwataje na majina yao kwa sababu hatutaendelea namna hii. Mgiriama wa kwanza ambaye ndo analeta ujinga, amepost kila mahali, sijui nani harusi ilikoseka, sijui walivaa vibaya, ni kwamba huelewi. Wengine pia wanaongelea kuhusu, akaanza kuongelea kuhusu hiki kishutu changu. Unaona? Hiki kishutu nilikivaa makusudi na tulivaa mimi na Lofty na wengine ili kuonyesha wale wakale tumewa Diana Yegon. Unamanya sino achonyi, sisi fachonyi. Kama ni Kai ameoa ni sisi tumeoa. Yule mke ni wetu sote kwa sababu atatupikia chai. Unaona, pia sisi tukienda kwa Kai ni yule atatupikia sima, basi atatupikia sima na nini na nini na nini, ni yeye, ni mche wehu. So we want to show them. Na mimi mliniona pale jukwani, hata nilikuwa nimepata mkale nikapanda naye nikacheza naye. Kwa sababu gani? Yani ndio hivyo, yani sasa tunawaleta. Na sasa hii Wachonyi tumesema tutaenda sana kule kwa sababu tumepata msichana ambaye ana tabia zake, anajielewa. Si hawa Wagiriama wawili hapa, eh? Mtu huna hata ndoa ya mkeka wewe, eh?
God have mercy upon us.
Hata hao mabwana wako 40 hakuna hata mmoja anajulikana kwenu. Angalau mimi kidogo kwa sababu ya mitandao, angalau hata hao watu wa kwenu wakiulizwa bwanako ni nani, wanaweza nitaja mimi kwa sababu at least nilikuwa na wewe mtandaoni tukapiga mapicha tukaonekana. Mimi mwenyewe naenda kusamehe mimi na kale na kale nikuvya zebduruma wewe pumbavu, alafu unakuja kuongea harusi ya Kai, harusi ya Kai sijui na nini.
No.
Huyo Mgiriama wa kwanza tena ukome wewe. Ukome kuingilia Wachonyi. Na mimi kama wakili wa Wachonyi nilichaguliwa juzi, ninasema nini? Wewe Mgiriama wa kwanza ukome.
Dani.
Mgiriama wa pili, hii harusi hajaiongelea kuanzia 1 2 mpaka Z hajaongea. Na sababu yake, shida yake kubwa yeye ni kuruka kwa wanaume. Atoke kwangu, anataka alitoka kwenye alitoka, akaja kwangu, hapo kwangu hapako hakupafanya chochote, akaruka kila mwanaume. Hata huyu Kai alimtaka. Jesus! Mimi alimtaka, lazima anataka aolewe na Kai. Unaona? Lakini Kai ni mtu ambaye ana huruma, akajua huyu ni mpumbavu. Kama Magbaya alishindwa, mimi sitawezana.
God have mercy upon us.
Unaona? Sasa juzi anapost ati oh, unaweza enda kwa harusi ya ex wako. Hii harusi hajaiongelea kuanzia mwanzo na hakuonekana mahali popote na hakuchangia kitu chochote. Sasa jana ananiambia sijui Magbaya punguza sijui nini. We, shika adabu yako, shika adabu yako, tulia, tulia.
No.
Wewe ni msichana mzuri, bado kuna maisha marefu. Tulia upate bwana, utulizwe, utulie. Lakini mambo ya kuingilia harusi za Kichonyi, keep quiet. Mbavu. Na Manchester United kufunga mambo mengi na nini na sijui timu gani hiyo.
Dani.